Block 89.
Mwezi wa 7 ndo mara mwisho siku, mwezi wa 12 ndo mwisho wa sisi kutoa track. Tulikaa, tunazo track za kutosha, zipo videos. Tukakaa tukasema hatuwezi kufanya kazi hivi. It's better sisi The Mafik tuwaache kwanza wa manager waendelee nao wasanii wao walionao, tuone wao hizo juhudi zao zinawapeleka wapi. Umenisoma?
Sawa.
Lakini sasa baada ya kuamua, tumewapiga chini wale ma managers wote, tumetafuta timu mpya. Tuna manager wetu wa kike hapa anaitwa Ruksana.
Hey girl.
Of course.
Ah, okay.
Anaitwa Ruksana, ni manager wetu ambaye atasimamia, kwa sababu sisi tunafanya muziki, ni biashara yetu.
Ni ana experience pia huyo.
Tunasomesha watu. Of course.
Ameshamsimamia nani?
Sio kumsimamia msanii. Yaani ni hivi. Experience is not kwamba lazima umsimamie msanii ndio upate experience. Ni experience ya biashara.
No, hii si biashara ya muziki.
Tunazungumzia experience ya biashara, sio experience ya kumsimamia msanii.
Okay.
Anasimamia zaidi ya msanii. Anasimamia kampuni ya, yani yeye ni manager wa kampuni nzima ya Kwetu Studio. Kwetu Studio na wafanyakazi wangapi?
Okay.
20.
Thubutu 20 wafanyakazi wa
Wangapi? Sasa mimi nitajibuje jamani sasa? Mimi jamani.
Nakupenda sana mtu imara.
No, yani fanya research, unajua.
Ba.
No!
Chapa de wa.
Mtu imara, mtu imara, mtu imara.
Chapa the bro.
Kitu chochote katika maisha fanya research.
20.
Fanya research.
Nakubali, yeah.
Sio kwamba hajafanya research.
Anyways, yeah, tuendelee.
Let's go back to my question. Now nakaanza kuelewa point ya Ruby alivyokuwa amekuja kwenye interview. Alidai kwamba management ilikuwa na matatizo. And going back to you guys, malalamiko ni yale yale kwamba you guys are not the problem. The problem ni management. And sasa hizi you're trying to prove a statement kwamba The Mafik wanaweza na wanaweza na wataweza with or without management and stuff like that. We have a brand new manager which is very good. Question ni kwamba mimi I want your point on Ruby's point of view. Shetta ni moja ya managers, right?
Param param param.
Shetta sio manager.
Ruby alikuwa anadai alikuwa acting manager, yeye ndo alimremove mpaka Ruby kwenye group.
Hebu ungeongea na Ruby vizuri tena.
Ah, tumezungumza naye hapa.
Tumeongelea vizuri.
Ngoja ajibu.
Tumeongelea vizuri.
Ngoja mimi niweke sawa.
Sasa si mambo yake na
Ngoja niweke sawa.
Ndio
nani na manager wake.
Ngoja niweke sawa kidogo.
tunataka kujua sasa.
Okay.
Ruby yeye alikuwa ni msanii. Kwa hiyo chochote ambacho analetewa kama msanii ni yupo kukipokea. Sio, umenielewa vizuri? Yaani hata akienda mtu imara kumwambia mimi hapa ndio baada ya solo ni mimi, unatakiwa ufanye 1 2 3, atafuatisha kwa sababu yeye ni msanii tu.
Yeah. Yeah.
Sisi ni CEO wa King Empire na ndio maana imekuwa ni tofauti na Ruby.
Of course.
Yaani sisi tumeona haya hayaeleweki kuhusu sisi, haya hawezi kwenda sisi kutufanya sisi kwenda mbele kibiashara yetu ya muziki.
Sigune mtu imara. Enjoy, enjoy.
Hawa sio watu ambao wanaofaa sisi kufanya nao kazi, na ndio maana tumetimua.
Umemtimua kina nani exactly? Names.
Tumetimua uongozi mzima uliokuwa
Shetta.
Sikia, Shetta hajawahi kuwa manager wa King Empire wala kiongozi.
unaendesha. Tukimtoa boss
King Solomon.
Shetta ni mwanamuziki kama wanamuziki wengine.
King Solomon, tumetimua wafanyakazi ama manager ama uongozi mzima ambao uliokuwa unaendesha, yani unaendesha vile ambavyo sisi hatuoni kuna usawa katika
Okay.
Yaani Wamanyema anasema hivi
uendeshaji.
Ila wait, let me get one thing straight.
tumeswaga.
Naombeni mnieleweshe kitu kimoja.
Ah, umesikia eti Wamanyema wanasema kwamba tumeswaga.
Naombeni mnieleweshe kitu kimoja. I recall kipindi The Mafik mnakuwa introduced na ile Passenger ambayo ilikuwa track yenu ya kwanza ya ni Shetta ndo alikuwa anawasimamia.
Yeah. Na ndo natembea nao.
Nisikilize nikwambie, ni hivi katika msanii,
Na Shetta alikuwa anatafuta mpaka interview zenu, nakumbuka.
Yes, alikuwa anatafuta mpaka interviews anaenda nao.
nisikilize, mwanamuziki unapotaka kuwa introduce, kila mtu ana sababu yake.
Mlikuwa mnapanda gari lake lile. Ndo mnaenda mmekaa tu watatu nyuma huko.
Kwanza Shetta ni brother yetu, ni rafiki yetu.
Okay.
Wala tuongee vibaya hapa, wala tuseme kwamba yeye tuna tatizo sisi na yeye.
Yeah.
Okay.
Hapana, hilo naomba kwanza hiyo iondoke.
Hiyo haipo, nataka maelezo.
Kikubwa ni kwamba yeye hajawahi kuwa meneja wetu sisi, lakini ni mwanamuziki mkubwa Shetta Tanzania, nani asiyemfahamu? Alitushika mkono kwamba guys, let me support you guys, kwa sababu mimi pia bosi wenu Solomon na mimi pia nafanya naye kazi, si umeelewa?
Mimi nimeamua kuwasupport kama ambavyo wasanii wengine waliokuwa wanaamua kutusupport, lakini yeye alijitoa zaidi.
Kwa hiyo amejitoa kwetu kwa sababu sisi na yeye tunaishi maisha yote, muda wote tuko pamoja, umenielewa? Alafu hana sababu ya kutusupport kwa sababu ametusupport watu wengi wengi. Yani sisi wakati tunatoa Passenger ni wimbo mkubwa ambao kwa kufikiria kwenye maisha yako unaweza kusikia tuni kama ile kwa kawaida kawaida tu Kitanzania, lakini umeweza kuipata na haikuweza kupingika kwamba Passenger isilie.
Yeah.
Nani anaweza kupinga Passenger isilie? Ilikuwa haiwezekani kwa sababu imebarikiwa na Mungu. Alafu ilikuwa ni sisi ni watu watatu, kila mmoja anarisikia kwake. Tumetafuta, tunatumia sahani moja kuishi, just imagine.
Block 89.